Tatizo sio mtu, tatizo ni ndoto aliyonayo. Tatizo sio mtu, tatizo ni ndoto aliyonayo. Hapa nilipo tatizo sio mimi, tatizo ni ndoto nilionayo. Nikimwangalia kiongozi wangu Mbarikiwa, tatizo sio Mbarikiwa, tatizo ni ndoto alionayo. Ukiwa na ndoto ya kutaka kufikia mahali fulani, sio kwa sababu wewe umepanga. Ukiwa na ndoto, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba lazima tufikie kipimo fulani, hatua fulani, basi ujue kabisa hiyo ndoto ni lazima nitaisimamia ili nifikie. Ni lazima nitapambana ili nifike kwenye hiyo ndoto. Yawezekana waweza kusema ama naweza nikasema mambo kadha wa kadha ili kuifikia ndoto yangu, na we mwingine ukaongea ya kwako kwamba haiwezekani kufikia hiyo ndoto. Unajua kinachoshangaza katika ulimwengu huu, ukisema nataka kuishi kama walivyoishi wanafunzi wa Yesu, yani wanakuona wa ajabu, haiwezekani. Yani wanakuambia tu haiwezekani kabisa, thubutu, haiwezekani kabisa kuishi haya maisha, haiwezekani. Sasa na ukijaribu kutangaza kwamba inawezekana, yanainuka makucha mengi tu, wewe mwongo, sijui nini, unajiinua, unajiona, sijui unajifanya, wewe unajifanya mtakatifu kuliko wengine, unajifanya hivi. Kumbe mimi natangaza ndoto yangu tu, nasema malengo yangu, naongea ya kwangu kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani. Hata wewe pia unataka kuwa mtu fulani. Yani wewe unataka kuwa mtu fulani. Unataka kuajiriwa, unataka kuwa rais, unataka kuwa mbunge, unataka kuwa nani? Yani kila mtu anataka kuwa nani. Na mimi nataka kuwa kama mwanafunzi wa Yesu. Nataka kuimarisha sura ambayo Kristo alitaka tuifikie. Nataka kuisimamia hiyo sura. Nataka kuionyesha hiyo sura katika ulimwengu huu ambao kila mtu kishasema nataka kuonyesha hivyo, kila mtu anatoa macho, oh, sijui nini, haiwezekani. Mimi nakwambia inawezekana sana sana. Nataka niongee nini? Naongea kwamba kusema ndoto yako kokote kutamkera mtu ambaye hataki kufika kwenye hiyo ndoto. Na usiache kusema ndoto yako kwa sababu kuna mtu unamkera. Ongea ndoto yako mpaka ufikie ndoto yako. Sema ndoto yako. Hapa duniani mtu ukimwambia nataka kufikia hatua fulani, ni lazima atakurudisha tu. Ukimwambia nina mafanikio fulani, sembuse tu kwenye familia unakuta wewe ukiwa na uwezo tayari vikwazo vinainuka. Kwa hiyo itawezekanaje, itakuwaje kwa huku kwa watu wengine ukitangaza ndoto yako? Ujue hiyo itakuwa ni kero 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 mpaka mwisho. Niseme hivi watu wa Mungu kwamba sisi hapa, mimi hapa nimefiwa na mtoto wangu mpendwa kabisa, Wokovu, rafiki yangu, mpendwa wangu, rafiki yangu wa karibu, nguzo yetu, ambaye tulitegemea kabisa kwamba katika vipawa vingi alivyo navyo, vile vipawa tungeviboresha sana, tungetamani afike mbali sana, na tuliongea kwa makusudi kabisa kwamba huyu mtoto tumezaa kwa makusudi kabisa, na tunataka kurithisha kipawa, vipawa vingi, tunataka kuweka vipawa vingi ndani yake, tunataka kuzalisha vitu vingi ndani yake kwa makusudi kabisa. Sasa kutangaza tu hivyo, mtu anajiona kabisa wewe unajiona sana. Unajiona sana. Kwani unatuambia yanatuhusu nini? Kwani nini? Nataka nikwambie kwamba kutangaza ndoto yako utainua vita mbalimbali. Utainua vita mbalimbali. Mimi niwaambie watu wa Mungu, naomba niacheni nilie mtoto wangu. Niacheni nilie mtoto wangu, kaniumiza sana. Kaniumiza sana. Kaniumiza sana. Na kaumiza watu wengi sana. Achana na wewe ambaye unakereka, ambaye unaumia. Nashangaza sana kwa wewe unayetamka, unatamka kabisa, mlikuwa mnajifanya, mlikuwa mnajiona, mlifikiri hamtakufa, mtakufa, mlikuwa mnajiona.
Ndugu, naombeni niacheni nimalize tu msiba wangu vizuri kabisa, kwa sababu nitalia pamoja na wanaolia, sitalia pamoja na wewe ambaye hutaki. Wanajifanya, wanajiona, walikuwa wanajifanya wao ndio watakuwa wazima kabisa. Nikwambie kwamba uzima wa Mungu uko pale pale. Mungu aliyeniponya kifafa mimi bado naishi. Mungu aliyeniponya vidonda vya tumbo bado naishi. Mungu aliyeniponya miguu kuwaka moto bado naishi. Mungu aliyenisaidia kwa mengi bado anaishi. Hajastaafu kazi, anaendelea kufanya kazi. Yule yule aliyeponya madonda ya tumbo kwangu ni yule yule ambaye tuliomba kwa wokovu hakuweza kumponya. Na watu wengine mmekuwa mkiongea vitu vya uongo kabisa, ni uongo mpaka unasema mwanadamu Mungu awasaidie kuibuka kwa kitu. Yani mtu anapoumia mwacheni amalize kuumia kwake, msianze kuongea kuongea. Oh, sijui hamkumpeleka hospitali, hamkumfanyaje. Mimi ndo mamake, nilimpeleka hospitali, nimeshinda naye hospitali. Mimi ndo mamake. Mimi ndo mamake, nimeshinda naye hospitali. Nilikuwa nikiomba maombi, mtoto naendelea kumtibu huku na kule, mpaka nikaenda kwa Wachina, nisije nikalopoka na kulopoka haya mengine walioyakuta kwenye mwili wake. Nikamtibu kwa Wachina, nimeenda naye mpaka Rufaa alikopotea mtoto. Sasa habari za kuniambia kwamba sijui mnaoji, yawezekana aliumia kwenye ajali. Aliumia kwenye ajali. Alipopata ajali, tulipopata ajali, hapo hapo walienda hospitali. Hapo hapo watu watatu wao walienda hospitali. Sasa kitu ambacho cha kuzungumza nyie, watu wa Mungu, mtu akipatwa na janga lolote, jifunzeni hata katika jamii zenu. Jifunzeni kwenye jamii yenu. Mtu akipatwa na shida yoyote, hebu nenda kamfariji huyo mtu, usianze kumzodoa na kuanza kumsema iko hivi, iko hivi. Kwa mfano mimi hata ukinisema Mungu anaishi. Yaani hata ukisema unapoteza muda, kwa sababu mimi niko kutangaza ndoto yangu. Kinachokukera sio mimi, kinachokukera ni ndoto nilionayo, na hiyo sitaacha kuisema kwamba mimi nataka kuwa kama wanafunzi wa Yesu, nataka kufanya kama Yesu aliyoyafanya, nataka kuishi kwa kanuni ambazo Yesu alizileta. Yusufu alitangaza ndoto yake. Alipoizungumza ile ndoto yake, basi kila mtu alimgeuka. Ndugu zake wa kwanza kabisa waliogeuka, ndugu zake wao wenyewe akisema haiwezekani ukatufanyie hivi. Ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Ameota tu ndoto, anawapa habari, wanakasirika. Unachukia nini? Mi natangaza ni ndoto yangu, wewe unachukia nini? Na wewe tangaza ya kwako. Kama umeota unakunywa mataputapu, tangaza. Kama umeota unazini, tangaza. Lakini kama na wewe una ndoto yako, hiyo itangaze. Mimi naitangaza ya kwangu. Nasema kwamba kuwa mzima inawezekana, kuwa na afya inawezekana, kuwa mzima kila siku inawezekana. Kila mtu anatangaza ndoto yake. Watu wengi wamekufa hapa nyuma, watu wengi wamekufa sana, lakini neno la Mungu linabaki pale pale, kwamba alileta uzima wa milele, inabaki pale pale, halichuji. Yusufu anasema aliota ndoto, ndugu zake wakamchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa ajili ya maneno yake. Yusufu hakuambia mimi nawatawala, alisema hivi, nimeota ndoto, miganda yenu inamia mganda wangu. Wakasema haiwezekani, na maana wewe utatutawala sisi. Mimi sijasema nitawatawala. Mimi sijasema kwamba sijui nitakuwa, nakwambia hivi, mimi nitaishi maisha yasiyo na hila, nitaishi maisha yaliyo safi, nitaonyesha wokovu halisi kwa wanadamu wote mpaka watajua Mungu yukoje katika ulimwengu huu. Unajua mmezoea kubumba bumba na viwokovu vya uongo uongo. Usiseme hivyo, uwe na hekima, usitangaze, usiseme hivyo. We ukikaa kupata kakae ndani, kamuombe Mungu. Wewe tulia tu, muombe Mungu. Usiseme seme, usitangaze.
Watu wa Mungu, hapana, hapana. Mungu anaishi. Mungu anaishi. Anaponya, ataponya, anaponya, aliponya na ataponya. Siku zote ndo kanuni zake, ndivyo alivyo. Kwa sababu ukishaanza kusema oh, wanajifanya sana, walikuwa wanajifanya sana hawa kwamba wao ndo hawafi, wewe kwako hawatakufa. Wanajifanya sana kwa sababu wamezaa mtoto mmoja huyo, mtoto mmoja, waliozaa 11. Mimi na ndugu yangu mmoja kazaa 11, wamebaki watoto 5. Kwa hiyo tusianze kusema sema maneno ambayo hayana sababu za msingi kabisa. Kama ni kumcha Bwana, mche Bwana. Kama ni kujipambania kuhusu wokovu wako, hebu pambana sana. Usianze kuangalia sijui huyu mambo haya yamemkuta, mimi yamenikuta, afu na Bwana ni Bwana, amebaki kuwa Bwana. Yamenikuta na Mungu anaendelea kuwa Mungu. Yamenikuta, sipunguzi na wala sichuji na wala sichakai. Nabaki vile vile kwa sababu namwabudu Mungu aliye hai, anayetusaidia na ametusikia kwa mengi, katufanyia mengi. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu aliyetusaidia. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu yuko mbinguni huko. Hapana, hapana. Yusufu anatangaza ndoto yake, ndugu zake wanachukia. Pana nini hapo? Mimi nasema ndoto yangu, nasema vile nitakavyokuwa, nasema nataka kuwa mzima. Wewe unachukia nini? Nasema inawezekana kuwa na afya. Wewe unachukia nini? Haya, anasema kwamba akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Baba yake alikuwa na akili, alilihifadhi lile neno, lakini ndugu zake walizidi kukasirika sana. Anasema ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo. Tumalize hapa na 19. Anasema kwamba 18, tuanzie 16. Akasema 15, mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Anamuuliza Yusufu, unatafuta nini? Kwa sababu alienda kuwatafuta ndugu zake na kuangalia wakati wako machungani. Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothan. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Shida tu ni kutangaza ndoto. Wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Shida tu ni kusema mimi nitaokoka kabisa kabisa. Shida tu ni kukemea uovu. Wakapanga shauri wakasema ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Twende tukamuue, kisha tutaona ndoto yake itakuwaje. Twende tukamuue, tukamtupe, alafu tutasema ameliwa na mnyama mkali. Mtu wa Mungu, nasema kwamba Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu yupo, anaishi na anaponya. Mimi nasema kwamba aliyenisaidia kupona kifafa ni Mungu. Ni Mungu huyo huyo ambaye ameruhusu mwanangu aondoke. Mungu aliyenisaidia mimi macho yamepona kwa sababu ya kutumia miwani, ni huyo huyo aliyeruhusu mwanangu aondoke. Wewe unayezungumza zungumza maneno yasiyo na sababu ya msingi kwamba wanajiona walisema watakuwa wazima. Ni kweli ni mzima mimi, ni kweli ni mzima, nimepona. Ni kweli nina afya ya kutosha. Ni kweli nilikuwa nang'oa meno, leo sing'oi tena. Ni kweli nilikuwa natumia miwani, lakini leo situmii tena. Ni kweli ndivyo ilivyo, tunakuwa wazima. Ni kweli. Ni kweli tulikuwa tunaumwa mafua mara kwa mara, lakini leo hatuumwi tena. Ni kweli.
Acha tutangaze wokovu wa Bwana, hata kama yapo yatakayotupata, hayo hayana shida yoyote na wala hayapunguzi uzuri wa Mungu, hayapunguzi na wala Mungu hachuji kwa sababu kuna kitu kimeondoka ama kuna kiumbe kimeondoka. Mungu anabaki ni yule yule. Wanadamu wangapi wameondoka chini ya jua? Wanadamu wangapi hawapo chini ya jua? Lakini bado neno la Mungu linabaki ni lile lile. Nikushauri wewe uliyepo leo, si kwamba nawe utakuwa mzima siku zote. Kuna wakati pia hautakuwa mzima, na mimi nakuombea uwe mzima wakati mwingi sana. Nataka uwe na afya siku nyingi sana. Lakini mtu anapotangaza ndoto yake, mwache atangaze ndoto yake, mwache aseme. Kama Mungu kampa kanuni ya kukemea uovu, mwache akemee vyovyote iwavyo. Maana kaambiwa katika Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele, waambie watu makosa yao na Israeli dhambi yao. Kwa hiyo mtu anapokemea dhambi, usiseme anajifanya yeye ndo mtakatifu. Lazima akemee, yani lazima aseme. Wewe na wewe kama unataka kukemea, achana na uovu unaofanya. Uache huo uovu ili uweze achana na huo uovu ili uweze kukemea na wewe vizuri, kwa sababu kinachokufanya ushindwe kukemea na wewe ni makando kando hayo. Huyo binti uliyemficha mahali, huyo binti unayetembea naye, huyo sijui uongo unaouongea, umbea unaouongea, vitu unavyovifanya fanya, hasira ulizonazo ndizo zinazokuzuia ushindwe kukemea. Ndio maana unaanza kusema mtu akikemea, oh, anajifanya sana yeye kwamba ndo mtakatifu. Sasa hapa tutamuona, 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 tutaona, tutaona, tutaona. Kwa Mungu, naomba nikuage, niseme kwamba niache nilie na mtoto wangu na wale ambao tumelia pamoja nao, tunashukuru sana kwa sababu tumeona faraja za watu nyingi kweli kweli. Kuna watu pia wanalia kabisa kabisa kulingana na maisha ya mtoto yalivyokuwa yanavutia. Ni maisha ambayo yalikuwa mazuri sana. Kuna wakati mwingine unaona heri hata alipoondoka kwa sababu ya maisha yake pia si maisha ya kwamba huyu mtu ni ya kulialia, hapana. Kwa hiyo kaondoka kwa namna kama hiyo, anaumiza sana, inaumiza mno. Unayeongea ningekusii ukae kimya. Ujafa hujaumbika, ukae kimya. Ila kukemea dhambi, kama unatenda dhambi achana nayo tu, kwa sababu haina mchango wala haina nyongeza kwako. Achana nayo tu, wala haina kazi yoyote kwako. Hao waliosema tumuue Yusufu, walioongea kwamba tumuue Yusufu, walifanya ya kufanya, lakini wao wenyewe ndio walioenda kukiri kwa Yusufu tena baada ya njaa nyingi kuingia kwenye maisha, kwenye nchi yao. Kwa hiyo usimhusudu mtu wa Mungu, mwache mtu wa Mungu afanye vyovyote vile awezavyo. Mwache mtu wa Mungu aishi anavyoona vema. Wewe hata ukisema nitamuua mtu wa Mungu huyu, ni kama utafanya kama Sauli alivyomuua Stefano, yani alivyokaa mbele ya Stefano anauawa, na Sauli anaona vema, kashika na nguo za Sauli za Stefano kwamba hii safi sana, hao wanajifanya wa Mungu hao, wanajifanya wa Mungu hao, uwa kabisa, piga mawe, teketeza kabisa, piga kabisa, uwa. Lakini baadaye damu ya Stefano ikaweza kuokoa tena Sauli mwenyewe aliyekuwa anafurahia. Sauli mwenyewe naye akaja kuuawa. Kwa hiyo ikawa ni daraja tu. Nikwambie, Mungu yupo, anaishi na bado ataendelea kuishi. Anaokoa, ataokoa na atazidi kuokoa. Anaponya, aliponya na ataponya. Na mpaka leo hii bado anaendelea kuponya. Mwanangu hayupo, lakini kuna watu wanakuja wanapona. Mtoto wangu hayupo, lakini wako watu wanasaidika. Kwa hiyo si sisi tunaamua maisha ya mwisho ya mtu. Mungu ndiye anayefanya maamuzi ya mwisho. Mungu akusaidie sana kufikiri na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu ili uweze kumaliza mwendo wako vizuri kabisa. Ndio ushauri wangu huo, mtu wa Mungu. Amina.